Sasa baba, mambo yasiwe mengi.
Mm.
Unajua kwenye hii dunia tunaishi maisha ni mafupi sana.
Kweli.
Mwa. Mimi ninaoa kina Kiza Junior. Wapo. Lakini wewe nikidondoka mimi nikifa, akibaki mwanangu ni sawa na sijafa, nimeacha alama.
Ndio.
Sasa wewe baba unazunguka nayo, unapita nayo mpaka huko mtaani hawakuoni. Ama ngoja niulize swali, hauoni? Macho huna.
Ah, naitunza tu.
Unaitunza.
Naitunza.
Shughuli utakufa nayo. Utakufa nayo baba.
Kweli.
Unaona?
Eh.
Sasa msingi baba wewe wao kina mwanani umeoa au una matatizo wewe? Usikute sio mzima.
Hamna, ni mimi niko vizuri.
Ngoja usikute hakufanyi kazi. Niko naongea hapa Ngosabela Maresi.
Ah, napiga. Yaani mimi napiga mashuti basto langu. Ah, inatoa risasi. Yaani ni vita baridi.
Sasa baba, wewe kijana mdogo kama hivi, sio kwamba bado wewe umri bado aliko ni mtoto sana. Umefika umri wa kuoa. Umri wa kuoa kabisa, uwe na mke na watoto. Wewe vijana wenzako wakina Mwantumu kule wana watoto wangapi? Wakina Wasitwagie pale chini na watoto wangapi? Wasitwagie wewe umezaliwa naye mwaka tena umemzidi mwaka mmoja.
Sana.
Ana watoto watatu yule.
Watoto watatu wengi sana.
Sasa wewe shida ni nini? Huo ni warembo warembo uko njiani wanakupita huo ni.
Ah, sijapata tu nampenda.
Tatizo lako yani ni kwamba tu mnapenda kuangalia vya thamani sana. Angalia kinachofanana na hadhi yako. Sasa baba, fanya mchakato uoe.
Mm. Ah, basi hamna shida.
Nimechoka kukaa humu na wewe na muda wote. Nikupikie mimi, nikufurie mimi, ase, umenioa.
Ni kweli
Inabidi uoe.
nitaoa.
Baba.
Muda sio mrefu nitakuletea chuma pisi.
Ukisema pishi ndio nini?
Ah, nakuletea mtoto mzuri umuone, ujue kwamba kweli hii yenyewe.
Mtoto mzuri tayari umezaa, una mtoto.
Hapana, nakuletea mwanamke.
Kauli za vijana. Oh, kauli za vijana mnatuchanganya.
Ah, sijali.
Ukisema mtoto mzuri mimi najua umezaa mtoto huko.
Hapana. Ah, nitaangalia tu, nikishapata nitakwambia.
Na huu nani? Maana umri wa kuoa umeshafika.
Ni kweli.
Inabidi uoe.
Na lakini moyo tu.
Sasa huo moyo baba, jaribu kuupambania ama hujui kupenda.
Ah,
Nayo kazi.
nani sister?
Baba.
Bwana, basi hamna shida. Ngoja mimi nilifanyie kazi, alafu nitakupa majibu. Ndio utaniona mimi ni kidume kwamba bastola yangu inapiga masafa marefu. Volvo.
Mimi nataka nione mabomu ya nyukilia vu. Na bomu la nyukilia likitua lazima lizae matunda.
Niko vizuri lakini.
Baba, sikute labda kufanyi kazi.
Ah, napiga. Yaani mimi napiga mashuti bastola yangu. Ah, inatoa risasi. Yaani ni vita baridi. Silia na vita ya maji baridi.
Sasa takia ya maji maji ni vile vile.
Napiga.
Changamka, changamka, wewe ni mwanaume.
Ah, hamna shida.
Usilale lale mzee.
Ah, sasa mimi natoka narudi.
Unatoka unarudi. Sawa, ukitoka wewe urudi. Lazima utarudi, sasa utaenda wapi?
Hamna shida.
Baba.
Ah, si.
Changamka.
Haya.
Sawa baba.
Narudi. Narudi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ah, mpenzi, hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo nimekuleta nje nikutambulishe, maana sasa hatutaki kuwa tunakutana tu juu juu. Hiyo inakuwa mbaya, ni bora ujue kwetu na mimi nijue kwenu. Kwa hiyo ngoja nimuite dada. Sister! Dada!
Boy, wageni.
Hey, Sekela dada.
Hey.
Njoo bwana.
Ala. Mwai, wageni.
Wageni.
Karibu. Karibu mwai.
Ah, nani? Dadangu huyu anaitwa Sekela. Ah, dada uliniambia bwana mdogo wangu oa, tafuta mtu wa kuishi naye.
Aha.
Kwa hiyo nikaona sio mbaya, nilikuwa napita pita huko barabarani nikamkuta huyu alikuwa anasimamia wale watu ambao anafagia fagia
Fagia barabara.
wa barabara wa barabarani. Kwa hiyo nikamweleza matatizo yangu, mimi niko hivi na hivi, nipo kwa sister yangu. Kwa hiyo akasema sawa, akanikubali, tumekubaliana.
Mdogo wangu una adabu. Ndio kusema leo umeleta bomu.
Sana. Sichelewi.
Hongera.
Nani lakini asielepo alibaki baki kidogo sema ndio mke ya kuoa.
Ndo nimekuletea uje
Karibu dada.
Asante.
Hizo umesuka nywele zinaitwaje? Kampenyoko?
zenyewe.
Sawa. Dada unaitwa nani?
Lecho.
Ah, iwecho kizunguzungu ndo huyu.
Ah, Recho. Ah, na kweli kizunguzungu hicho kizunguzungu.
Kweli ndio.
Ya shepu alionayo baba. Na kwenye kusuka nywele sasa hapo. Hizo gharama omwe. Gharama sana. Sana hiyo shepu baba, si utakuwa unajitakia ugonjwa wa moyo.
Ananipenda.
Ya kukupenda.
Usijali.
Hivi shepu ya nyigu wanasema wenyewe nyigu. Cheki mguu ule baba. Ah, tafuta saizi yako. Tafuta saizi yako mwanani huyo hapana. Wanaume wenzio watakusaidia kutunza. Mimi watu kama hawa nawajua. Mguu huo, shepu hilo na wewe jinsi ulivyo, mbona baba wewe sasa. Tafuta mtu wa saizi yako mnayefanana. Ukachukua yule mtu kama huyu, mtoto wa watu. Dada, kwanza niseme kweli hana hela huyu. Hela hana. Yaani ni kwamba utaenda kuteseka bure, ulishwe mboga za majani. Alafu tumbo lenyewe linaonekana kama halina chakula ndani. Sasa huko ndio unaenda kufa njaa. Hana hela huyu, maisha hana. Kabila gani wewe?
Nyantuzu.
Eh?
Nyantuzu.
Nyantuzu. Nyantuzu kwa tifiki. Sasa mbona kama makabila yenyewe ambayo hayajulikani hayo na yenyewe sio mazuri ya kuoa. Hapo hamna ndoa.
Yani hawa ni wale watu ambao wanajua sana kuhusu mahaba.
Wewe usijikanyage sana.
Hapo si yani kwenye kukaanga kaanga hivi.
Makabila hayo hayajulikani yanaanzia wapi, yanatokea wapi. Hata kiherehere utakuja kufa vibaya. Kabila lenyewe la Kinyantuso wewe, unakijua Nyantuso? Nyantuso na wajulia watu wa Nyantuso. Hey, miko tafuta wa kufanana naye. Mimi siongei sana ila huyo nimekataa.
Sasa bebi, ya mambo gani?
Sasa sister ndo nini? Yaani nakuletea mtu bwana, huyu hapa mtu nalimkaribishe ndani, unatuzuia nje. Mtu hajanywa hata maji. Wewe vipi? Umeniambia oa, nimekuletea hii hapa pisi. Ana shepu kabisa unaliona hapo namba 8.
Anywe maji kwenye nyumba ya nani? Anywe maji wapi? Akae wapi? Aingie wapi baba? Shepu namba 8 sasa watakulia wenzio. Una gharama za kutunza wewe mtoto wapi? Asikufuje, hana hela. Hana hela huyu. Hamna kitu, maneno mengi porojo porojo, hamna kitu baba. Usipoteze muda wako, nenda tu uko ufagia fagia barabara. Watapita wenye magari wakuchukue. Acha dada huyu hamna kitu, 50 majirani 50 sawa. Nenda mama. Nenda.
Mambo gani ya kuchoshana jamani?
Baby, nenda tu tutaonana. Kwa ondoka tu.
Basi wawaneni.
Hey, unanitukana? Mimi unanitukana nioane na kaka yangu mimi? Jova, Jova. Ndio mwanamke utakuwa huyu.
Ai.
Hamna kitu, amejionyesha dalili mapema.
Sawa.
Tena mimi nilikuwa naongea hivyo, nilikuwa nawapima mitambo. Umeona sasa kwamba sio mwanamke?
Kweli.
Kanitukana mimi. Nilikuwa naongea kwa kupima tu, ni test mitambo imekaaje? Dogo, sio mwanamke yule, tafuta mwanamke. Siku kija na mwanamke hapo utaona mwenyewe nafurahi.
Sawa.
Vile vile. Gube gube. Achana nalo. Yale ndio ukilala ndani saa 8 za usiku anafungua mlango chumba cha jirani, ngo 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 jirani. Naona kama umeshiba shiba sana, njoo ule na hapa. Hao.
Sawa. Hapa ndo nyumbani.
Yoge
Oh, jisikie amani hivi. Panda panda baby. Panda panda.
Asuru.
Dada.
Mwe. Karibu baba.
Dada.
Baba.
Huwa unaniambiaga kila siku mdogo wangu oa oa. Na mara ya kwanza nilikuletea mtu ukamkataa. Lakini nimejaribu tena kwenda tena dukani. Hizi ni kama nguo.
Umenunua baba.
Nimeenda dukani nimejaribu kuzoti. Yaani nimejaribu kutafuta kutafuta we, nimehangaika, nimezunguka dunia nzima. Mwisho nikaangukia hapa.
Baba.
Pisi.
Ngoja kwanza baba. Ndio umeleta mke.
Huyu mke wangu.
Hongera baba.
Asante, asante.
Unajua kuchagua kipeleka.
Alafu kingine sasa nikwambie.
Baba.
Uliniambia wewe unataka mwanamke anayevaa cheni, nimepita Kariakoo nimemchukulia.
Kidali.
Kariakoo.
Aha.
Alafu huo unaniambiaga mdogo wangu usio mwanamke ambaye anasuka hata kumalizia hela. Nikasema hamna kesi. Mimi mwenyewe nimemchukua, nimeenda nimemfumua, nikampeleka saluni kabana.
Sawa.
Alafu kingine kuna utaki mwanamke mwenye gauni ndefu. Nimekuletea huyu mwenye gauni fupi.
Safi baba.
Hongera sana.
Unajua kuchagua baba.
Peace.
Sigari ya kwenda shepu shepu mguu mguu baba. Kwanza dada samahani, maana ameshanitambulisha ni wifi. Unaitwa nani?
Naitwa Eliza
Eliza. Sisi kwetu tuna kina Elizabeth. Kwani wewe ngoja kabila gani?
Mnyakyusa.
Jawa.
Mnyakyusa.
Dada wako kaaja? Wa nyumbani huyu.
Tukuyu tu.
Tuko sehemu gani?
Mwakaleli.
Hey, mwese. Umefika nyumbani. Hapa ndio kwenyewe. Wewe jisikie uko nyumbani kabisa mama.
Dada karibu.
Kwanza inabidi upige kitenge cha adabu. Pande tatu zile.
Vipo.
Nampa kitenge. Ase umefika nyumbani dada, karibu sana. Mwa, biashara gani unafanya? Genge, unauza mama ntilie ama samaki?
Aha. Mi nishamalizaga degree ya marketing and public relation, lakini kutokana na elimu yetu sasa hivi nimeamua nijiendeleze. Niko mwaka mmoja nachukua masters
Msomi.
kidogo, tunapambana.
Pole, karibu baby nyumbani.
Kweli maana hapo sasa, maana hapo inabidi ujiandae kisaikolojia kwamba utakuwa mfano kwa watu wote kwamba mwanaume ambaye hajasoma hata la saba hajafika kawa mwanamke ambaye ana masters. Sasa ndugu yangu, unataka kuwa mfano. Kila mtu aje achukulie mfano kwako. Utakuwa unaosheshwa vyombo wewe, unapika wewe, mwenzako anaenda kazini, akizaliwa mtoto wewe ndio utakuwa dada wa kazi. Ah, nimepiga reverse. Ase, nimekunja nyumba nyuma.
Nani sister?
Mama. Ese, we, ese. Wasomi na wewe wapi na wapi, hata darasa la saba hujafika. Umeniletea msomi. Wala darasa saba hujafika. Sasa utakuwa mfano wa kuonyesha mfano ya maisha ya wasomi na wasio wasomi. Mimi sitaki kwa kweli uwe mfano baba wasomi, hapana. Hapana, nimepiga reverse ndefu. Hey.
Sasa unataka mtu gani na nani sister? Nimekuletea yule wa kwanza yule. Umemkataa, nikwambia yule anafagia barabara, umekataa. Excuse me.
Oh. Milulu, yani hapo umeshashika ufahamu tayari. Umeshashika tayari ufahamu.
Tunaondoka. Nani baby? Achana naye.
Baba, wafagia barabara wale, wafagia barabara wanapita na wanaume wengi.
Tunaondoka.
Ndio maana nilimkataa. Sasa haya. Kwa hiyo mnaondoka?
Tunaondoka.
Nendeni baba, nenda sasa.
Achana na.
Mke.
Tunaletewa mtu.